Watu wanajua nini maana ya ushamba. Mshamba ni mtu ambaye huaga mara nyingi hapendezi, anavaga vitu sometimes hata ukimwambia twende kwenye event yuko na hicho hicho kitu ambacho ameamka nacho, labda ameenda nacho kazini, labda alikuwa analima miogo ama anafanya nini, ndo hicho hicho anaondoka nacho. Kwa hiyo mimi manati yangu inaonyesha kama vile ni mtu ambaye nimetoka kufanya kazi ambayo inahusiana na manati. Mashabiki wategemee mambo mazuri makubwa, kwa sababu muda wote ambao tuko kimya ni muda ambao tunautumia kufanya kazi na kuandaa vitu ambavyo vingi ni vizuri. So nafikiri as soon as possible, yani siku sio nyingi, wataona vitu ambavyo tulivyokuwa tunaviandaa.
This ndio maana halisi ya ushamba. Ndio maana tupia kitu kama hiki. Yeah.
Movement hii tunataka tuone vitu vikubwa sana vikitokea. Kikubwa ni watu wanataka wategemee kuona project zikitoka kutoka Konde Music Worldwide, akiachiliwa Chidi na ngoma kadhaa. Kwa nini Harmonize?
Unajua kila kitu au kila sehemu kuna process na kila kitu kinakuwa kiko kwenye mstari. So watu wategemee vitu vizuri kwa wakati, na wakati utafika na vitu wataona. Yeah.
Okay. Watu wanajiuliza wakati ni lini? Huo wakati ambao tunasema tuusubiri ni lini?
Wakati ni hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Yeah.
Una kitu gani ndani ambacho Watanzania pia inatakiwa wakae tayari kwa ajili yako pia?
Yaani kwanza Watanzania wakae tayari kwa ajili yangu, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana na vizuri na vya tofauti ambavyo labda kuna mashabiki zangu walikuwa na miss. So that time watakuwa wamepata vitu vizuri na vikubwa sana. Yeah.
Okay, hii moment uliwahi kuipitia kwenye maisha yako ya ushamba?
Da mzee. Nafikiri haya ni maisha yetu halisi sisi watu wa chini kabisa. Yeah, kwa hiyo nikivaa hivi nakumbuka zamani sana wakati wa utoto kidogo hivyo, yeah.
Lakini uhalisia tujauona mzee wangu, wako juu kuna dread, uliwahi kuwa ushamba afu na dread?
Kuwa na dread na ushamba bado vina match. Havijapishana sana. Hizi dress code ndio ushamba zaidi yani. Dread unaweza ukawa nazo lakini bado dress code unaonekana mshamba. Yeah.
Wakati inaachiliwa EP ya Country Boy tuliona ukiperform ngoma ambazo umetoka nazo Kings Music. This time around najua kuna stage utaperform. Watu watarajie nini? Kuona ukiperform ngoma za Kings Music kila siku au kuna kitu gani ambacho tofauti leo kitakuwepo?
Kwanza kabisa ngoma ambazo na perform zinakuwa sio za Kings, ni ngoma za kwangu mimi. Unaona, kuna ngoma ambazo tuliwahi kufanya kama kundi za Kings, lakini zile ambazo na perform ni tracks zangu mwenyewe. Yeah.